Mambo vipi? Karibu katika YouTube chaneli yetu. Leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kutengeneza kibanio cha bambucha kwa njia rahisi kabisa. Lakini jambo la kwanza unalotakiwa kufanya ni gusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya kugusa button iliyoandikwa subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu. Lakini kwa wale ambao tayari walikwisha subscribe, karibuni sana na tuendelee na darasa letu kwa siku hii ya leo. Twende tukaanze na mahitaji ambayo itakuwa ni sindano ya crochet, tutakuwa tuna rasta za kawaida ambazo ni za bambucha, lakini pia tutakuwa tuna uzi na sindano vile vile, bila kusahau mkasi na kibanio cha kung'ata. Na jinsi gani tunaenda kuanza kutengeneza kibanio chetu? Tutaanza kusuka nywele ambayo ni ya njia tatu, lakini katika kusuka nywele ya njia tatu huwa napenda mtu ujitegemee mwenyewe, kwa sababu nitakuwa unatengeneza kibanio peke yako. Kitu ambacho tunatakiwa ufanye, utafunga uzi sehemu ili usuke nywele yako kama hivi ambavyo mimi nitatumia tu kiti kwa siku hii ya leo. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakifaidika sana kupitia mafundisho yetu. Yeah. Lakini nizidi kukusisitiza kwamba kwa wewe ambaye ni mjasiriamali, unaweza ukatengeneza vibanio hivi na ukauza na ukajikwamua kiuchumi kwa namna moja au nyingine. Nikiwa na maana kwamba vibanio hivi ni unaweza ukauza kwa jumla au ukauza kwa rejareja. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji vibanio hivi, nikiwa namaanisha wateja, mnaweza ukatupigia simu kupitia 0657292650 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi kujipatia kibanio chako kizuri kabisa. Vipo vibanio kuanzia shilingi 7,000 mpaka shilingi 40,000. Vibanio ni vizuri, inategemea ni design ya nywele ambayo unahitaji wewe. So tuende tukatengeneza kwa siku hii ya leo kibanio kama hichi kwa tutakipata kwa shilingi 10,000 tu. Ni kibanio kizuri na kinavutia zaidi. Nafunga uzi kwenye kiti nikiwa na maana kwamba itanisaidia mimi wakati nasuka nywele yangu nipate pa kujishikiza. Yeah. Vile vile bila kusahau kwamba itanisaidia nitakuwa nina balance kwa sababu niko peke yangu. Ya, wakati tunasuka nywele yetu ya njia tatu, nywele hii tutakuja kuitumia mbeleni kabisa, nitakuonyesha ni kwa jinsi gani tunaitumia. Nitatumia tu nywele ya kawaida kidogo tu, so lazima uchukue nywele nyingi sana. Yeah. Aha, mbali na hapo, endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, hakikisha umetufollow. Lakini pia Facebook tunatumia Farida Othman. Vile vile tuna group letu la urembo ambao unaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Ni group ambalo unaweza ukajiunga nasi ukajifunza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la urembo. Yeah. So let us go. Tunaendelea kusuka nywele yetu kama ambavyo unaona, utasuka urefu wa wastani tu. Yes, kwa baada ya kusuka nywele yetu tutakwenda kushonea kibanio chetu, kile kibanio cha kung'ata tutakwenda kuishonea rasta yetu hapo. Naipimisha kwanza ili baadaye niweze kuishonea nywele yangu. Baada ya kushonea nitakuonyesha ni process gani ambayo itafuata.
Baada ya hapo tutakishonea kibanio chetu katika kile kibanio cha kung'ata kama ambavyo nitakuonyesha hapa. Ni njia rahisi kabisa, lakini ni njia ambayo inakupa kibanio kizuri na chenye muonekano mzuri zaidi. Na kuahidi kwamba ukitumia process hii ninayotumia mimi hutojutia, trust me. Kwa hiyo zoezi ambalo litafuata hapa kwa wakati huu, tutakwenda tena kufunga uzi katika sehemu ya kiti changu ili niweke kile kibanio cha kung'ata. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kukuonyesha ni hatua gani ambayo tutaifuata. Kwa hiyo weka uzi, hakikisha uzi unakaza vizuri. Baada ya hapo nitazungusha hichi kibanio changu kikaze vizuri, nitafunga vizuri hapa ili kipate kukaza, nipate balance. Na kitu ambacho nazidi kuwasisitizia watu wengi, make sure kwamba unakuwa sio tegemezi. Unaweza ukafanya kitu chochote ukiwa peke yako. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakwenda kushikiza kibanio changu hapo katika kiti kama ambavyo unaona, najitahidi kushikiza nikikaze kabisa ili hata nikija wakati naeka nywele isiwe na usumbufu wa aina yoyote ile. So tuendelee kushikiza kibanio chetu. Lakini pia nizidi kusisitiza kwamba hata kama mtu ni mjasiriamali, vibanio hivi unaweza ukatengeneza na ukajiingizia pesa, ukajipatia kipato. Yes. Kwa kitu ambacho nitakwenda kufanya ni kuichukua nywele yangu, nitaipaka mafuta. Baada ya hapo nitaigawa katika sehemu ndogo ndogo, nitapanga nywele yangu, nitaichambua kabisa. Nikusisitize kwamba unachambua nywele yako, baada ya kuchambua ndipo utaanza kuicrochet katika kile kibanio ambacho unakiona hapo katika skrini yako. Kwa hiyo nizidi kusema kwamba kwa wale ambao wana wakati mwingine unakuwa hauna labda kama ni kazi ya kufanya, Vibanio hivi unaweza kutengeneza vipo vya design tofauti tofauti, inategemeana na nywele ambayo unatumia kutengenezea. Unaweza kutengeneza vibanio vya kuanzia hapa shilingi 5,000, 6,000, 7,000, 10,000 kama ni nywele nzuri zaidi, nywele ya kuvutia zaidi, nywele ya gharama, kutengeneza kibanio mpaka hata cha shilingi 50,000 tu. Yaani ni wewe unajiplani vipi, ni wewe unajibrand vipi. Nikuhakikishia kwamba kama umejiunga na YouTube channel hii basi hutoka ujutie. Yaani hutoka ujutie kifurushi chako, hutoka ujutie muda wako, lakini pia hutoka ujutie bando lako. Nazidi kuambia kwamba mafundisho yetu ni ya uhakika, lakini pia sio bla bla. Yaani hatuongopi, tupo really, tumedhamiria kukupatia ambacho una deserve kupatiwa, lakini tumedhamiria kukupatia kile ambacho ni bora zaidi. Sio tu bora, yani ni kile ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwako. Lakini pia nizidi kusisitiza wakati tunaendelea kuchambua nywele yetu, kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na malemba, wanahitaji kujifunza full course kuhusiana na swala zima la vibanio, kusuka nywele, kufanya makeup, kufunga malemba, ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3 tu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kozi ya muda mfupi, ipo kozi ya wiki 3 ambayo unalipia shilingi 50,000 tu kwa muda wa wiki 3. So tuendelee kuchambua nywele yetu, then I'll be back kwa maelezo zaidi. Kwa hiyo zoezi ambalo litafuata ni kwenda kucrochet nywele yetu. Nitachukua sindano pamoja na nywele yangu. Nitaichomeka sindano yangu katika sehemu hii hapa ya hichi kibanio changu. Chomeka sindano ingie kabisa. Baada hapo utachomeka nywele kwenye sindano. Baada hapo utaifunga sindano yako na nywele yako kama ambavyo unaona mimi nafanya hapa. Nitajitahidi kila ninachofanya kionekane vizuri kabisa. Yeah, ni njia rahisi kabisa, yani ni very simple. Kwa hiyo tuendelee kuchomeka nywele zetu, na kwa design hii utafanya mpaka pale ambapo kibanio chako kinaisha, lakini usikijaze kibanio sana mpaka mtu akivaa kiwe kinamtisha, hapana. Wala usikiweke kidogo sana kiasi ambacho mtu akivaa kiwe kimepwaya. Tengeneza kibanio cha wastani, kizuri, na cha kuvutia. Kwa hiyo tuendelee kucrochet nywele yetu kuanzia pale ambapo unaona. Lakini pia kama utakuwa una swali, hakikisha una comment hapo chini. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji huduma zetu zaidi, tupigie kupitia 0657292650. Kwa hiyo nitachomeka sindano yangu, nitachomoa, nitaweka nywele yangu. Nitachomeka sindano, nitaweka nywele, nitachomoa, nitaweka nywele. Yaani just simple sana. Jitahidi mkono uwe mwepesi, mkono mwepesi zaidi. Yeah, so tuendelee na zoezi letu hili.
Kwa hiyo utajaza eneo zima, utajaza sehemu yote kibanio mpaka kijae vizuri kabisa. Kama ambavyo nitakuonyesha hapa, nitakuwa tayari nimekwisha kujaza kibanio changu vizuri kabisa, kijaze chote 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 mpaka kiishe. Yeah, baada hapo utakuwa na muonekano mzuri zaidi. Yeah, kwa baada hapo nitakuwa nimesha kijaza kibanio changu chote zaidi na nitamalizia upande wa juu huku kama ambavyo unaona. Hakikisha nywele yako inakuwa imenyooka, yani nywele isiwe ni ya kujikunja kunja hata kidogo kabisa. Kwa nitajazia na upande huu mwingine. Kwa baada ya kujaza kibanio changu kitakuwa na muonekano kama huu ambavyo unauona hapa. Kimeshajaa vizuri zaidi, nitachukua spray nitapulizia. Baada ya kupulizia spray nitaenda kumbana mteja wangu kichwani na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Hope umeenjoy the video, lakini pia kama unapenda video hii make sure una like, una share na una comment. Unaweza pia ukaniambia unahitaji nini zaidi, na mimi nitakufundisha kupitia YouTube channel hii. Na usisite kuendelea kuwa nasi kwa sababu nakuahidi vitu vingi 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 vizuri zaidi sana na vyenye manufaa kwako. Asante na tukutane wakati mwingine tena. Nikukumbushe, hakikisha umesubscribe.